Nitawale karibu jioni yangu na Mohamed Simba Banka Makofi, tupige naye story hapo. Wakati nyewe mnasema Ibrahim Ajibu makofi, makofi alianzia hapo kwa Mohamed Simba Banka Makofi. Kaka kwema?
Kwema kwa habari sasa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Watu wanamuona Ibrahim Ajibu ndo anapiga makofi. Makofi alianzia kwako, kaitwa Mohamed Simba Banka Makofi.
Ndio.
Ule ufundi unazaliwa ama uliutengeneza kupiga yale makofi?
Si unajua kila kitu unaangalia kutoka kwa waliotangulia. Alafu kwa vile vitu unatakiwa uwe na nguvu sana miguuni. Umeona, na ujanja ujanja. Kwa hiyo automatically tu vitu vikawa vinakuja yani kwamba hii hapa itapita, hii hapa itaenda, vitu kama hivyo.
Nini kinakupa imani na mpira wetu na klabu yako ya Simba? Leo hili kita jina la Mohamed Simba Banka, mashabiki wote wa Simba wanaingia, unaingia kwenye mioyo yao na kukumbuka kila tukio, kila shabiki anakumbuka tukio ambalo umewahi kulifanya kwenye klabu yake. Unadhani kwa nini imekuwa hivi?
Okay, yani nadhani ni kwanza klabu yenyewe niliyokuwepo ni kubwa, yenye kipindi hicho yenye viongozi wazuri wakina Mzee Dalali wameanza kutokea walipotoka huko mpaka sisi leo hii tuko nao hapa, tunamheshimu mzee wetu pamoja na klabu pia, na saizi udhamini pia umekuwa mzuri, umeona, na usajili wa wachezaji pia mzuri. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji pia waamini wa mashabiki wanaposikia jina, wanaposikia fulani yuko hapa, umeona watu wanahamasika, wanafurahi kutokana na vile vitu ambavyo tulikuwa tunafanya ndani ya uwanja. Kwa hivyo vilikuwa ni furaha kwao na tulikuwa tuwaangushi. Yes.
Bila shaka wakati inaanzishwa Simba Day wewe ulikuwepo kwa mara ya kwanza. Wazo la mzee Dalali lilikuja kwamba watu tunaanzisha Simba Day sababu sisi hatuna kitu cha kuwalipa kina Banka. Kwa hiyo tunaanzisha Simba Day. Unakumbuka ilikuwa ni memory ya namna gani na walikwambia nini viongozi kuelekea kwenye tamasha la Simba Day?
Kwanza wachezaji tulifurahi sana kwa sababu walianzisha kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Nadhani Simba ndio ilikuwa mwanzilishi wa hiyo kitu kwa nchini hapa. Kwa hiyo wachezaji wote tulitambulishwa pale kipindi hicho, akina Okwi, akina Echesa, umeona, akina Mzee Dalali kama hivyo viongozi. Tulifurahia na kwa mara ya kwanza ilifana mno. Ilifana mno, tukacheza friend match pale. Nakumbuka mechi ya kwanza ilikuwa nzuri, wachezaji wazuri wakina Chombo. Kwa hiyo nadhani wakina Mzee Dalali wanatakiwa ajengewe sanamu kwa ajili ya hii kitu, kwa sababu walifanya kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu mpaka leo hii Simba inaongeza mapato kupitia hii. Yeah.
Lakini leo hii vilabu vingi vinafanya. Tunasikia Coast wana Coast Festival, Azam, Young Africans wana kile cha Mwananchi. Vitu vyote hivi mwanzo wakati wenyewe mnaanza mlionekana kama vya kawaida, lakini leo hii wameiga. Kuiga sio dhambi, kitu kizuri. Lakini unadhani nini wafanye haya matamasha yazidi kuwa na mvuto zaidi, watu wasiachoke?
Mimi nasema kwanza wawe wa kweli, waseme bwana hichi kitu tumefanya, lakini Simba ndo waanzilishi. Yaani wote hizi timu wawe wa kweli yani. Sio wenzetu upande wa pili, sijui Coast, sijui waseme bwana hii kitu sisi Simba ndo baba lao wa mambo hayo. Ndio maana mpaka leo hii watu wanajua, kwa sababu Simba waliona hichi kitu kwamba kitakuja kupatisha maslahi kwenye club, na kweli leo hii watu wanaingia uwanjani mamilioni ya pesa, wananunua jezi, wanafurahi. Yani ni sisi tunasema ni sikukuu yetu ya Simba. Umeona tu. Kwa sababu wenyewe sema bwana wewe tafanya, lakini kitu ambacho kinaendeleza, kina muendelezo mpaka leo. Yaani hii itaku vizazi na vizazi bado itazidi kuwepo. Kwa hiyo lazima tupe heshima yetu bwana.
Kwa Young Africans wanatakiwa wakubali kwamba sisi tume
Kubali, lazima tupe heshima yetu kwamba Simba ndo the best hapa Tanzania na Simba ndo the best. Sio Simba, sio Tanzania, tunajua East Africa. Mimi nishacheza Kenya, nishacheza sio wapi. Hakuna hicho kitu, lakini baada ya Simba kufanya hichi kitu, angalia nchi zote sasa, Kenya, Uganda, sio angalia kama APR wewe wamefanya hiyo, lakini Simba ndo.
Rayon Sports na wamefanya
Lakini miaka ya nyuma kulikuwa hamna. Sisi tumeshacheza timu ya taifa, tumeenda huko na tunaangalia kwenye nani, hamna. Kenya alikuwa hafanyi, Rwanda alikuwa hafanyi, lakini Simba okay, kumbe Simba wamefanya hichi kitu. Umeona? Lakini angalia sasa hivi nchi za wenzetu kwa sababu ya Simba. Umeona? Kwa hiyo lazima Simba watupe heshima yetu.
Banka, vilabu vya Simba na Yanga vina utaratibu wa kuweka heshima kwa wachezaji wao, hususan waliocheza kwa muda mrefu, kwamba leo ukitajwa Banka watu wanacheza kwa muda mrefu Simba mpaka ameondoka. Leo hii akitajwa Juma Jabu, Kanoni, Bobani na wengine. Mohamed Hussein Tshabalala ndio kizazi pekee ambacho kilibaki kwenye uzio wako. Bila shaka hata wewe mwenyewe pia ulimpokea wakati anakuja pale, nyie mkiwa masinia, yeye ikiwa madogo mlio Kagera, mmempokea.
Lakini watu walitegemea huenda angemaliza pale soka, lakini amechukuliwa amekwenda. Baadhi ya mashabiki wanamuona kama msaliti, lakini baadhi ya mashabiki wanaona kama amepoteza thamani yake ndani ya klabu ya Simba. Mpira ni biashara. Nini neno lako kwa mashabiki, lakini kwa Mohamed Hussein?
Mimi nasema siku zote kama ulivyosema, mpira ni biashara. Mohamed Hussein alikuwa na respect kwamba Simba atakaa naye mezani ili ile demand yake anaotaka viongozi waichukue alafu waifanyie kweli. Unajua mpira una vitu viwili. Kuna makubaliano pande zote mbili ama kutokubaliana kwa pande zote mbili. Kwa hiyo viongozi wa Simba, yeye Mohamed Hussein alienda na demand kwamba labda anataka kiasi hichi kwa muda huu. Labda mwalimu alimuona kwamba Mohamed Hussein anaweza kucheza sasa hivi kwa msimu mmoja au miwili kwa kiasi hichi. Kwa hiyo kiasi tena hicho ni masuala ya uongozi. Kwa hiyo labda Mohamed alidemand pesa nyingi au kwa mkataba wa miaka mingi. Umeona? Lakini mwisho siku Simba na wenyewe wana focus, wanaangalia kwamba tunamtoa huyu kwa sababu hata sisi tulikuwepo tumetoka, wamekuja wengine, walikuwepo kina Masato wametoka. Always Simba itabaki kuwa Simba, lakini mchezaji yeye atapita. Umeona? Kwa hiyo pengo la Mohamed Hussein litazibwa na mchezaji mwingine. Kwa hiyo sidhani kama sawa, mimi mwenyewe na mimi nasema alitumia haraka sana, maamuzi haraka sana. Kwa sababu viongozi wa Simba ni waelevu, ni waadili, wangekaa chini, wangefanya makubaliano, wangefikia mwafaka. Lakini alifanya haraka sana.
Banka, moja ya story ambayo ilitrend sana, kila mmoja akazungumza lake, ni usajili wa Faisal Salum Toto namba 6. Alikuwa anazungumzwa sana kuja Simba sana, lakini Azam wamemaliza deal, wamesema namba 6 ishaisha, atabaki Azam. Kucheza Simba na Yanga ni sehemu ya historia kila mchezaji mkubwa. Faisal kubaki Azam na sio kwenda Simba tena, unadhani amekosea? Lakini pia kwenye upande wa karia yake yuko Azam watu wa mwimbi, lakini unajua vibe la Simba na Yanga namna ambavyo wanakubrand mchezaji wao.
Mimi nasema Faisal alikuwa ndani ya nafsi yake anapenda sana kucheza hizi timu mbili. Of course kashacheza Yanga. Lakini kitu ambacho kimemtoa Simba, nakuja pale pale kwenye mpira biashara, kwa sababu ameangalia kesho yake. Umeona? Nadhani hata Simba labda sijui labda walimfuata wakaongea naye. Kwa hiyo unajua mpira siku zote anaangalia kwamba mchezaji huyu sawa anataka kiasi hichi kwa uwezo wake huu, umeona? Lakini Azam labda kuna ile mikataba yao, huwezi kujua sasa. Nadhani sidhani kama Simba wangeshindwa kumsajili Faisal kama wangeenda sawa labda na ile mikataba iko ambayo ya Azam ya kumtoa Faisal. Nadhani pale sasa sisi, mimi na wewe hatujui hiyo mambo yako ndani ya uongozi wenyewe kwa wenyewe, kati ya uongozi wa Simba na uongozi wa Azam. Ndio maana Azam akasema basi huyu kwa sababu mchezaji wetu, basi Faisal akaenda demand yake pia pale. Mimi nataka kiasi hichi niweze kubaki Azam. Azam labda mwalimu akasema huyu mchezaji mzuri pia. Unajua mwalimu sometimes naye anasema huyu mchezaji nataka nifanye naye kazi. Kwa akasema basi tumuongeze hichi kiasi anachotaka tubaki naye. Nadhani ndio wamempa mkataba huo. Kwa hiyo sidhani yani kwamba kama Simba tunapoteza kitu ama ikifika wakati Faisal atakuja Simba.
Selemani Mwalimu Gomez jana amefunga bao la kusawazisha Tanzania dhidi ya Congo Brazzaville. Ametoka Wydad Casablanca mpaka Simba. Kinamba Simba iko juu nafasi ya 5, Wydad nafasi ya 8. Lakini kimafanikio na kimpira wa Afrika Wydad ni mkubwa kuliko Simba. Watu wanamwona amefeli Selemani Mwalimu kurejea Simba. Watu walitakiwa wanaamini angetakiwa kuendelea kukomaa kule kule Morocco.
Sijui mtazamo wake yeye kwa sababu ametoka Wydad kule. Unajua saa hizi tuna huu mpira wetu kila mtu ana yule mtu wake wa kumsimamia. Umeona eh? Nadhani labda Simba huwezi kujua wamempa dau kubwa, labda na the way labda alivyokuwa kule, kwa sababu sawa Wydad ni timu kubwa, lakini huwezi kusema Selemani Mwalimu atasajiliwa kwa hela nyingi sana Wydad. Umeona? Wenzetu wana culture yao kwamba mchezaji ambaye tunaweza tukamsajili kwa pesa kubwa amecheza nchi fulani, nchi za kutoka Afrika Magharibi wapi, kitu kama hicho. Umeona? Ndio Waarabu wanaamini sana kwenye hilo. Wao wanatoa pesa nyingi sana. Lakini Selemani kaona kwamba mkataba wangu umeisha na wamekaa mezani wametaka hichi, na yeye huko amefanya mpango, Simba wamemtaka, wameleta Simba, wameleta ofa yao, akaangalia ofa ya Wydad na Simba, afu narudi nyumbani moja Simba. Kwa hiyo mimi nimempa kama akafanya kitu hicho, kaona Wydad kule siku zote Ukishacheza, ukishakuwa nje ya nchi, kwa sababu mahitaji yanakuwa makubwa sana. Mbona kutokana na kile kipato. Mbona hadi akisema kipato hichi labda nikigawe kwenye renti, kwenye sijui nini, kwenye chakula, alafu nikija nyumbani Simba ananipa hela hii kubwa hivi na hivi. Hapa ni nyumbani, silipi kodi, sifanyi kitu chochote, Simba tofauti na nje. Akaona labda Simba huku kidogo maslahi yalioelekewa Simba na Wydad. Simba kubwa, ndio maana akaja, lakini ni mchezaji mzuri. Mimi na imani Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Mimi nasema Simba tumepata mtu pale. Atatusaidia sana. Kwa muunganiko uliokuwepo wachezaji sasa hivi Simba, kwa kweli mimi nawapa sana big up viongozi kwa usajili waliofanya, na tuiombee timu yetu mwaka huu tufanye vizuri, tuwe na furaha. Hichi kitu ambacho kinatuumiza sana, yani safari hii tukiondoe.
Zamani kwenye kikosi chenu akiingia mgeni foreigner lazima awe na kitu. Kwenye wachezaji foreigner wawili au watatu. Sasa hivi shilingi imegeuka. Kwenye wachezaji 11 tunaweza tukakuta wazao wawili au watatu. Timu nzima ikawa ina foreigner. Unadhani wachezaji wetu wapi wanakwama?
Mimi nasema kwamba kipindi cha nyuma usajili wa foreigner wanaokuja hapa walikuwa sio wenye kiwango wa kucheza mpira wetu. Wengi wao walikuwa wana mwaka mmoja wanaondoka. Baada ya wachezaji wamekuja wenye viwango, ni ujio ule wa kina Okwi, kina Echesa, kina Niyonzima. Ndio ile kipindi ambacho nasema kwamba huyu mchezaji ametoka nje, labda ametoka nchi jirani anakuja na kweli anakuja kucheza kipindi tofauti na kipindi kile cha nyuma. Kwa sababu wachezaji wengi wa Bongo uwezo ni mkubwa sana. Umeona? Lakini kuna kitu kimoja pia kujisahau. Unajua mchezaji yuko akishacheza Yanga na Simba, sasa mimi nikishapata mshahara, nikishasafiri, niko Simba na Yanga, nimeweka status yangu vizuri, inatosha. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kinawaumiza wachezaji wa Kitanzania. Nasema mpaka kesho. Kwa hiyo mtu anajua na yuko tu pale, akishacheza mechi mbili tatu kasifiwa, basi kaona yeye yuko. Lakini hawa wanaotoka kwa wenzetu Afrika Magharibi, hawa Afrika Kati, wanasema wanakuja, tunaenda Tanzania kutafuta pesa, kuna pesa na tunaenda kufanya kazi. Umeona ligi yetu sasa hivi iko juu. Ya, iko juu. Angalia hata Singida. Angalia wachezaji wao. Tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini ni timu ambayo sasa hivi watu viongozi pia wameshtuka kwa sababu ili timu iwe bora lazima tulete wachezaji bora.
Banka, hamjawahi nyie kufungwa mara 5 na mtani wenu Young Africans. Lakini kizazi hiki kimekubali kufungwa mara 5 na Young Africans. Moja fimbo ambayo Yanga wanatembea nayo hiyo ya kuwafunga nyinyi mara 5. Nini neno lako wachezaji wa Simba? Tunaenda kwenye dabi nyingine ambayo pia itahitaji Simba ashinde ili achukue ngao na Yanga anahitaji ashinde ili achukue ngao.
Ndio nasema hichi kidudu ambacho kinatusumbua kwa muda mrefu, mwaka huu au msimu huu tunataka tukiondoe kwa sababu kinatunyima sana raha. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa usajili huu, nadhani pia tunapaswa pia baadhi ya wachezaji wa zamani kwenda kuwa motivate wachezaji endapo wanapoenda kucheza mechi hizi, kwamba sisi tulikuwaje hizi mechi, si hatukuwahi Simba kufungwa mara zote hizo na timu pinzani, kama especially hawa wenzetu. Hatukuwahi. Tumefungwa mara moja draw, tumewafunga. Hivyo yani tumewafunga draw, labda tufunga mara moja. Kwa hiyo sisi wachezaji kwa wachezaji tulikuwa tunahimizana. Hii mechi ni crucial. Hii mechi ni yani mechi ni mechi ya taifa yani. Kwa hiyo yani kufa au kupona. Wachezaji wote tunajua. Na ile mechi ambayo ina maslahi pia kwa wachezaji, tukishinda wachezaji tunapata pesa nyingi. Umeona, hata utegemee mshahara. Kipindi chetu mishahara ilikuwa hivyo. Lakini kuna haja sasa hizi pia viongozi wakaona bana, hii mechi waiteni wachezaji waliocheza zamani, waende kuwa motivate, ku encourage wachezaji, jamani hii mechi kufa na kupona. Yes, ndio hicho. Na viongozi pia waambie bana, hii mechi ni mechi zote, yani hii ni mechi ya taifa. Kwa hiyo na imani hichi kidudu this time kinaondoka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wapenda soka, lakini pia unaweza kutuambia ni mchezaji gani ambaye sasa hivi